Niseme kwamba kimsingi ukija katika manispaa ya Mtwara Mikindani, eneo hususan ambalo nasema kwamba lina maeneo ya kiutalii, yani ambako unaweza ukaona kule kuna majengo ya kale, tunazungumzia tarafa ya Mikindani, yamesheheni majengo mengi ya kale na ya zamani. Kwa hiyo niseme kwamba nichukue wito katika wakati huu kwamba watu waende wakatembelee, kwa sababu lile tatizo la kifikra la COVID naweza kusema kwamba alipo kabisa. Kwa hiyo waje ili tuweze kupata mapato, lakini mji wa Mikindani uendelee kuchangamka na watu waweze kupata kipato cha kuendeshea maisha yao. Tunawakaribisha manispaa Mtwara Mikindani, ipo salama, ipo vizuri. Sisi ni wakarimu, ni wazuri, hakuna shida kabisa. Lakini pia katika swala la usalama tupo vizuri sana. Manispaa Mtwara Mikindani imeendelea kupambana kwa nguvu zote. Na kwa nini tumefanikiwa? Kwa sababu tumekuwa makini sana na wasikivu sana kusikiliza maelekezo ya viongozi wetu. Tunamzungumzia Mheshimiwa Rais, tunamzungumzia Makamu wa Rais, tunamzungumzia Waziri Mkuu, lakini pia tunamzungumzia waziri mwenye dhamana katika eneo hili, tunamzungumzia Waziri wa Afya. Tumekuwa tukiwasikiliza. Kwa hiyo tumekuwa tukipokea miongozo na kuifanyia kazi. Kwa hiyo hivi leo tunapozungumzia katika mji wa Mtwara upo vizuri, una amani kabisa, tupo free. Lakini pia ukisikiliza kauli ya jemedari wa nchi, tunamzungumzia Mheshimiwa Rais, amezungumzia juu ya COVID, tupo huru, tupo makini, ndio tunaendelea kuchukua tahadhari, lakini katika eneo ambalo lipo salama na watu wanakiri kwamba tupo tunafanya kazi zetu za uchumi. Lakini jambo ambalo tulijikita, tukaliamini, tukalifuata ni kusikiliza viongozi, maneno kutoka kwa viongozi wetu wakubwa. Kwa hiyo katika hilo tulitii na tulisikiliza, ndio maana tumeweza kuwa salama.